Maze, karibu sana. Let's give it up for Denno. Long time maze, nimekuwa nikiulizwa utakaa lini, umekuwa ukihustle ukifanya nini? Na congrats juu ya Groove Awards, awards kibao.
Yeah. Yeah, nimenominate to a Groove Awards mara kadha wa kadha.
Ehe.
And of course ninashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huo. I just thank God because nimetoka mbali, as I say. I've come from very far. Nimetoka kuzaliwa Kangemi. Yes, I'm born in Kangemi.
Unge.
Yeah. Nilizaliwa Kangemi. Nika grow kama sina uwezo wa kuona, lakini mimi husema naona mbali sana. Yeah.
Amen.
Mimi naona mbali sana.
Amen. Amen.
So nilizaliwa bila uwezo wa kuona ama nikiwa naona mbali. And nobody told me that they know hauoni, you cannot do this, you cannot do that. So I joined school, Thika School for the Blind, nikasoma. And that is when I realized nikiwa mdogo sana I can sing. So I started singing when I was very young. Very young.
Cheki Denno. Kwanza, one first thing. Wajua nikupatia namba yangu, ulisave kwa simu. Wewe alisave.
Nilisave kwa simu kwa sababu siku hizi technology imeenda sana, iko poa.
So,
At least my phone has a speech and unaweza ni WhatsApp, unaweza ni follow kwa Instagram @DennoMusic. Yeah, you can follow me, utaona nime update mapicha hapo hiyo utaziona. I'm on Twitter also @DennoMusic.
Ebu mtu akikutumia unajuaje, unachekiaje?
Yeah.
Ebu phone.
Mtu akinisomea, akinitumia text.
I mean ina
Mtu akinitumia text inakuja, inanisomea. The screen reader reads for me.
Okay.
And then I'm able to reply.
Na kwa Instagram
Kwa Instagram pia inaweza soma, but there are things that haiwezi ikasoma, so that is when I need help. Zile vitu haiwezi soma. Sasa kuna jamaa wangu hapa hivi ananisaidianga, anaitwa Alex. Jamaa mzuri sana.
Aleki. So ukipata friend request una naona. So hebu nikuulize Denno, so nini inakupatia strength maze? Juu mtu akikucheki maze uko strong, uko yani uko yani.
One thing, there are four things that really make me strong.
Yeah.
Moja ni mimi ni mtu prayerful sana. And again, mimi ni mtu nili accept vile niko, na ni mtu nikaamua, nilipo accept, nika adapt, nika adjust, na bado nina advance.
Amen, amen.
Yeah.
Na ngoma wewe ndio unachora ama kuna msee anakuandikia ngoma?
Ngoma ni mimi naandika. Zinakuja tu kwa akili. Actually, ninaweza kuwa nimekaa, nimetulia, tunabonga na wewe, and then kangoma kakam, niende studio nifanye. Yeah.
Maze.
Ngoma inakam hivyo.
So una get inspiration tu kia automatic kina come tu.
Yeah. Ngoma inakam tu.
Sasa unawakia ngoma gani?
Saizi nawakia ngoma inaitwa Nakupenda. That's a new song which I'm going to launch today. And Nakupenda has actually a project behind it. Okay, initially niko na initiative inaitwa Naona Mbali Initiative. And I want to draw attention to the t-shirt I'm wearing tonight.
Naweza toa chako.
Naweza toa. Yeah, this t-shirt, this is the first project nimefanya under Naona Mbali Initiative. Nikicollaborate na brand inaitwa 360 brand. Yani 3 sizes, 6 colors, 1 t-shirt. And this t-shirt iko na braille. Imeandikwa braille. And this, I believe this is the first time in Kenya that braille inawekwa kwa t-shirt, and possibly in the whole world. And hii t-shirt, Churchill, wewe ukivaa, unaona nini?
Mimi naona madots.
Actually, unaona nini imeandikwa? Madots tu. Okay.
Ama mnaona nini? Juu hapa kuna wajuaji wengi pia.
Mnaona tu?
Madots. Tunaona madots mingi.
Mnaona tu madots.
Yeah.
Okay, hii t-shirt imeandikwa love in braille. L ndio hii. O ndio hii. Then V ndio hii na E ndio hii. The reason as to why this t-shirt tumeweka hivyo, yes, that's love in braille.
So that's love in braille.
Na actually, the reason as tumeweka hivyo, Churchill, ni kuleta watu, is to bring the society to my world, as into the world of a person like me.
Ukivaa hii t-shirt, you cannot understand what is written unless somebody who is conversant with Braille akuje kuambia imeandikwa love, si ndio? That is how hard a person with a wheelchair anaenda anapata stairs na haezi panda, kwa sababu hizo ni stairs na haezi panda na wheelchair yake. So that guy needs a disability friendly environment. Anahitaji ramp ndio aweze kupanda hiyo mahali anaenda vizuri vizuri na hiyo wheelchair yake. So what we are asking is equal opportunity. Ukivaa hii t-shirt, the more you ukivaa hii t-shirt the more you wear this t-shirt, the more unatusaidia ku create hiyo awareness. When you wear this t-shirt, unatumia hashtag inaitwa love in Braille. When you wear this t-shirt, unatumia hashtag inaitwa love in Braille, na utasaidia mtu fulani somewhere apate Integrity Center imewekwa ramp so that akiweza kupanda apande vizuri, si ndio?
Sawa.
Yeah.
Denno, uliniambia watu blind hawataki sympathy, wanataka nini?
Yeah. We don't need sympathy. Actually, people living with disability, tunasemanga, we don't need sympathy. What we need is opportunity. And thank you for giving me this opportunity, Churchill, to just come and
Karibu. Great. Before we do story yangu, just give us a hint of that other song. Hiyo hiyo ya Nakupenda, the new song.
Nakupenda. Thank you so much.
Asa.
Nakupenda inaenda namna hii. Upenzi langu. Oh, nakupenda. Nakupenda, sitakuacha, nakupenda, sitakuacha, sitakuacha baba, sitakuacha, hata waseme baba, sitakuacha baba. Nimeona nikueleze mapenzi yangu kwako, huu wimbo nimeandika usikie, umekuwa mwema Baba, yeah. Nitaipaza sauti yangu nikwambie, umenishikilia nisizamishwe na dunia, ukanikumbatia, ndo maana ninasema sema, sitakuacha, nakupenda, sitakuacha, sitakuacha baba, sitakuacha, hata waseme baba, sitakuacha baba. Rafiki wa karibu ni wewe. That's it, Churchill.
Thank you.
Thank you.
Sasa video ushatoa?
Video iko, actually iko YouTube, unaweza enda uione. I want to thank Bahati in a special way.
Yeah.
He's the guy who sponsored this song.
Right.
So nashukuru sana Bahati.
Baha.
Baha mwenyewe.
Hivyo ndio blessings zinakaa, au sio?
Huyo mtoto wa mama huyo.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
Now finally, story yangu, the song.
Yes.
Is it your story?
Yeah, actually it is hii song, it is our story. Tulikuwa tuna encourage society ya kwamba hatufai kuwapatia pesa hawa watu wako kwa streets, because hata ukimpatia 500 Churchill, huyo jamaa atakula leo na kesho atataka pesa tena. And number two, we are encouraging them with the society to create a conducive environment to these people ili wajue kwamba kukua kwa street si portion yao, they can do something as I'm doing now na nina earn. Yeah.
Wazi. Na mazere.
Yes. So story yangu imetoka hapo.
Hiyo story yako. So thank you so much, Denno, umeinspire watu wengi sana.
Thank you so much, and people, tafadhali munifollow kwa Instagram @DennoMusic. Yeah, Twitter @DennoMusic and Facebook Denno Karanja Mbona, and share our story using the hashtag Love in Braille.
Great.
Thank you so much, Churchill.
Sawa. Tuchape hiyo story yangu.
Eh bana.
Haya, drop hiyo track.
Eh bana. Thank you. Tuimbe pamoja, si ndio? Thank you. Yeah. Oh. Ah. Historia. Nisikize mtoto wa mama, hivi unavyoniona, ai, mimi Denno nimetoka na mbali sana. Hey, mtoto wa mama, hivi unavyoniona, Siwezi. Ndoto zangu mkatupa mbali, ila leo niko mahali na maisha kung'ang'ana kama siwezi. Kumbe Mungu aliona mbali, hivyo mziki amenipa mimi historia.
Everyone, let's go.
Historia. Hebu rafiki nipe sikio, mimi nataka
Denno, ladies and gentlemen, story yangu. Wapi nduru, ladies and A big hand, ladies and gentlemen.
Historia. Hebu rafiki nipe sikio, mimi nataka Thank you.
Denno. Hey. Thank you.
Ni mwema, stori zimebadilika.
Thank you, Denno.
Thank you so much.
Thank you. Wapi makofi na nduru ya Denno?
Saa hii ni humility.
Ni hoya. Ni hoya buda.